Katika hatua inayoonekana ya kuwatema viongozi wa chama cha Jubilee kutoka kwa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya, muungano huu umemuondoa Seneta Fatuma Dullo kama kiranja wa walio wachache na kukabidhi wadhifa huo kwa seneta wa Narok Ledama Olekina.
As Honorable Stewart Madzayo, our leader in the Senate, has said, this was a luncheon that I hosted to welcome the senators.
Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akizungumza baada ya kuandaa kikao na baadhi ya maseneta wa Azimio, akisema kuwa hatua hiyo imeafikiwa baada ya baadhi ya viongozi kukubali kufanya kazi na serikali.
The whip is Honorable Ledama Olekina, deputized by Honorable Edwin Sifuna. That is our lineup in the Senate. This is because some of officials who were there before have opted to now work with the majority party in the Senate. And we want to be very focused. So we've asked our team to continue to represent Azimio effectively in the House.
Raila aidha akisema kuwa mrengo huo utaandaa hafla ya kuombea tume huru ya uchaguzi IEBC kuanzia wiki ijayo nje ya afisi yake kwa minajili ya kupata tume itakayotetea haki za wote.
We must defend electoral justice in our country. This is what we have told our members of parliament to do. And we will continue to urge Kenyans to wake up and defend their rights. This will not go away. And this is a right which nobody can take away from us. This week, we are going to be in Kisii on Friday. On Saturday, we are going to be in Kisumu. And then we will also be doing a prayer for the IEBC, that we have and get an IEBC which will defend the right of our people. And that prayer will be done in front of the premises of IEBC sometimes next week.
Viongozi wa Jubilee aidha wakizungumza baada ya mageuzi ya uongozi wa chama hicho kuidhinishwa na msajili wa vyama, wakisema kuwa kamwe hawatatishiwa na kuongeza kuwa chama hicho kitachukua hatua za nidhamu dhidi ya Jeremiah Kioni na David Murathe.
Those are just threats and they remain as threats. One of the resolutions that we made as NEC is, yeah, one of the resolutions that we made is for Jubilee to be recognized as a distinct parliamentary party. We have been mistreated for a long time because there is nothing to hide.
With the new developments, I've become a target of many people with reasons best known to them. I just want to tell them I'm a fighter and I'm not afraid.
Vuta ni kuvute katika muungano wa Azimio la Umoja ukionekana kutatiza udhabiti wa muungano huo.